Huku uchaguzi mkuu unapowadia, kaunti ya Tana River hii leo imeandaa kongamano la kuangazia ni jinsi gani kaunti hii itadumisha amani na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Wadau katika jamii wakiwemo wazee, kina mama wamependekeza kuwepo kwa mikakati maalum ya hamasa kuendelezwa katika jamii kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa wakati wa uchaguzi mkuu.
Ni jambo ambalo ni la muhimu sana, na mimi najua wale mmechaguliwa kuja hii conference mnastahili na nyinyi ni viongozi. Hatuwezi furahia amani kama wengine wetu wanawachwa nyuma. Bila kusomesha sisi wote tunaandamana pamoja, haitakuwa rahisi. Na usijidanganye ati wewe utakuwa unasifika watoto yako wamesoma na majirani yako hawasomi. Itakuwa shida kubwa sana. Wakati hawasomi watakuwa tatizo ya wale wako wamesoma, aidha hapa ama kule kwingine. Wakati ya clashes, nilikuwa nimepewa special duty sehemu za Molo, na ukisikia vile jamii zinazungumziana wakati huo, sababu ilikuwa mbaya. Nakuta wewe ulienda kule umenunua shamba yako, umefence, umeanza kupanda miti mzuri, watoto wako wanasoma, lakini hata huyu ulinunua shamba kwake, watoto yake yeye alikunywa zile pesa ikaisha, watoto hawaendi shule. Huyo mtu ni rafiki yako? Eh? Ni rafiki yako kweli? Anaona pesa alikula, hana shamba, watoto hakusomesha, alikunywa pesa, alikunywa zile pesa. Huyo mtu akipata nafasi ya kugonga rungu, atakugonga ile ya kukupembeleza ama ile ya kukumaliza. So kwa hivyo wacheni tushikane mikono, tuinuane, because eventually ukiinua mwenzako hata na wewe umejitafutia amani. Very, very, very good. Ukiwacha mwenzako ujue ni shida. Na hapo ndio tu tulisema ile story yetu ya macho. Wangelikuwa marafiki ndugu wao wawili, hangelijali kama ndugu yake angepata nyumba mbili, si ni ukweli? Sasa kwa hivyo lazima tusaidiane, lazima tuelimishane. Tunasema ni vizuri tutachagua tupendane tuishi, ama tuchukiane tuangamie. Hakuna jambo lingine, ni hivyo namna hiyo. Sasa nyinyi mkirudi katika sub county zenu, all the way to sublocations and villages, mahubiri ni hayo tumekuwa nayo hapa. Tunataka elections yetu iishe mzuri, tukae tukiwa mandugu, tukae tukiwa wenye msaada kwa mwingine, sababu hiyo ndiyo kazi yetu ile kubwa kama binadamu.
Wakati mwingine ambapo kwamba amani huwa inazoroteka zaidi ni wakati wa siasa, wakati uchaguzi inapofika. Uchaguzi inapofika basi hutokea mzozo. Siasa ya Tana River saa nyingine huwa ina shida kwa sababu watu hutegemea mrengo ya ukabila, sio mambo ya ni nani, ni candidate gani anatufaa. Hawaangalii huyu ni kiongozi ambao kwamba amesoma, atajali maslahi ya watu wa Tana River. Watu wa zaidi huwa wanaangalia, kila mmoja huwa anaangalia kabila lake, na hapo ndio huwa inatokea mzozo. Lakini katika history ya Tana River hata hapo zamani haijatokea vita kubwa sana wakati wa uchaguzi. Ni hii tu ilitokea mara moja. That one, hiyo moja ilikuwa ni mbaya. Ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu watu walikufa kwa wingi sana. Lakini mikakati nyingi sana zimepangwa hapa katikati. Watu wameletwa pamoja, viongozi wameletwa pamoja, watu wamehamasishwa. Jamii hii saa hii ninavyoamini mimi kama mwenyekiti wa amani saa hii, ninavyoamini saa hii watu wa Tana River wamehamasishwa vizuri, kila jamii wamehamasishwa. Kuna kiongozi wa kila jamii ambao kwamba jamii yake ikienda kando basi atakuwa responsible. Kuna viongozi wengine wale wa siasa ambao kwamba hata wao wakienda nje ya mipaka yao ya siasa pia wataandamwa. Lakini wananchi wenyewe, jambo ambalo kwamba leo tunajivunia ni kwamba wanajua hatari ya vita ni gani, wanajua kwamba baada ya vita ile kitu itakayobaki ni majivu. Kwa hivyo washasoma, tushasoma kutoka kwa yale mambo ambayo yamepita. Saa hii hatutarajii makubwa, tunatarajia kwamba Kupitia kwa hizi mikutano, hasa mikutano ya leo na zile mikutano ambazo kwamba zitafuata baadaye, hali ya usalama itakuwa mzuri katika Tana River.
Kwa majina mimi ni Rose Haluba, mkaaji wa Tana River Sub County. Na kusema kweli, kulingamana na mikutano hii ambayo tunaifanya kupitia sub county level mpaka county kuhusu mambo ya uchaguzi, kusema ukweli yametutia moyo na tunaona ya kwamba yatasaidia, kwa sababu kulingamana na uchaguzi ule uliopita ulikuwa una shida, lakini vile tumeanza kufanya hii mikutano na watu wetu, tumeanza kuongea na wao mashinani, wameanza kujua ukweli ya kwamba lazima watu wakae pamoja, lazima watu washirikiane pamoja kwa sababu ya kuweza kuchagua viongozi wanaofaa. Wameanza kujifunza ya kwamba ukabila hautatusaidia, hautatupeleka mahali popote, kwa sababu tutaweza kugawanyana kwa misingi ya kikabila wakati huu wa uchaguzi, na tunapomaliza uchaguzi wale ambao wametugawanya kwa misingi ya ukabila kama hawa wanaowania viti, wakishamaliza, tukishawachagua wanaenda na wao wanabaki hawana la kufanya. Kwa hivyo wameanza kuelewa ya kwamba ni lazima waanze kuweza kukaa pamoja na kushirikiana kama jamii na kuchagua wale viongozi ambao watawapeleka mbele. Kwa hivyo mimi naona hii mikutano imetusaidia, kwa sababu baada ya hii mikutano tutaenda kule mashinani tukaweze kuhamasisha jamii zetu wakapate kujua ukweli, na hasa vile vitengo ambavyo vimechukuliwa na kutumiwa kama vile vijana wa mabodaboda na hata wale wamama wachanga ambao wameweza kutumiwa vibaya hasa wakati huu wa siasa. Lakini tutakuwa na misururu ya mikutano nyanjani, na ninaamini ya kwamba mikutano hii ambayo imetuleta pamoja itabadilisha watu wetu. Wakati itakapofika wakati wa uchaguzi, amani itakuwa imedumu katika eneo letu hili la Tana River Sub County na Tana River County kwa jumla.
Naitwa Mohamed Dube Barisa, Chairman Orma Community. Maoni yangu hasa kuelekea usiasa, tunataka wanasiasa waite tukae nao, sababu tuendeshe amani kwa njia mzuri, tumalize uchaguzi. Lazima hii mambo ya kutukanana, kupakia, kuleta watu kutoka Ifo, kutoka Mombasa, kutoka Garissa, kutoka wapi, hautaki. Maanake hiyo uso mpya itakuja kwa sana vijana wa hapa, naona. Kwa hiyo tunataka hawa wanasiasa, sisi kwa tayari kuendesha amani, twende kupiga kura. Tally center lazima security uwe tight. Ile shida ambao 2017 sirudie sisi. Tumepoteza vijana wetu, tumekosa amani, sitaki kurudia mambo hiyo. Tunataka security team uwe chonjo, hawa watoto kila mmoja na genge yake waache nje kabisa. Wale ambao wanahusika peke yake waingie police center wapige, hakikishe kura vile ambao wanaenda.
Naam, hujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV. Ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 6, ni siku muhimu sana katika kaunti ya Tana River, manake ni siku ambayo wadau mbalimbali katika kaunti hii wameungana pamoja kwenye kongamano la kuangazia masuala ya uchaguzi wenye amani katika kaunti ya Tana River. Tunavyojua ni kwamba uchaguzi mkuu unajiri tarehe 9 mwezi wa 8, na ipo haja kama jamii kuhakikisha kwamba tupo katika mistari ya mbele kuangazia ni jinsi gani ambavyo uchaguzi mkuu utakuwa wenye amani. Hapa katika kongamano la leo kumekuwa na wadau mbalimbali wakiwemo wazee wa jamii, kina mama na pia wadau katika upande wa usalama, ambao kwa jumla wameangazia kwamba kuna haja ya kuwepo kwa uchaguzi ulio na amani. Wazee wa kijamii wamewataka wanasiasa mbalimbali kuzingatia siasa za sera, siasa ambazo hazizingatii cheche za maneno wala siasa ambazo zitakuwa zinajaribu kutoa makosa ya viongozi ambao wamekuwa katika mamlaka, bali siasa ambazo zitakuwa zinaangalia sera ni je, ni kitu gani ambacho wao kama wanasiasa watafanyia jamii. Vile vile viongozi wa vijana wameweza kuhimiza vijana wenzao kuhakikisha kwamba wakati huu wa siasa hawatumiki vibaya kuvuruga amani. Maanake vijana mara nyingi aghalabu wamezungumziwa, wametajwa kuwa miongoni mwa wale ambao Wapo kwenye hatari ya kutumiwa kwenye vurugu za kisiasa. Hivyo basi wakatakiwa vijana nao, ima vijana wa bodaboda, vijana ambao wanafanya biashara zao mbalimbali, vijana ambao wanaenda katika zile rali ama kampeni za wanasiasa, wahakikishe kwamba japo kwamba wanafanya siasa, wazingatie amani katika jamii. Vile vile mashirika mbalimbali ya kijamii yamekuwepo kama vile shirika la Search for Common Ground ambao wamekuwa na miradi ambayo inaangazia masuala ya amani kama vile mradi ambao wameutaja kama uchaguzi bila balaa. Kumekuwa na shirika la Kikoski Kenya Community Support Center, wamekuwa na miradi ambayo inaangazia masuala ya amani katika jamii. Kumekuwa na shirika kama vile ADS Pwani ambao pia wamekuwa na miradi ambayo inaangazia masuala ya amani katika jamii, yote ikiwa ni majukumu ambayo wameweza kujitwika kuhakikisha kwamba juhudi zao, juhudi za jamii na juhudi za serikali na mashirika mengine zinaangazia uchaguzi usiokuwa na balaa, uchaguzi ambao utakapoisha Wakenya watarejea katika maisha yao ya kawaida. Ni hayo tu kwa leo, mengi zaidi endelea kutegea Kurunzi ya Tana TV. Ninachokuomba subscribe sasa hivi ili kwamba zinapokuja video kama hizi na zingine utakuwa unazipata moja kwa moja. Mie wako Dennis Maithia.